Ukizingatia utawala wake Manuel Noriega ulikuwa ukiviminya sana vyombo vya habari kwa kusifia utawala tu, na vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vikikiuka hilo alikuwa akivifungia. Na madikteta wote duniani ndiyo desturi yao ya kuviminya vyombo vya habari, kwa sababu ndivyo huhabarisha wananchi, na wao hawataki mabaya au madhaifu yao yawekwe wazi. Hicho kifaa alichokuwa kikiongelea Kurt Muse alikuwa amesha kuja nacho kutoka Miami, Marekani, na akaja kuonesha wenzake kuwa amebuni hicho kifaa kwa msaada wa marafiki zake kutoka Marekani. Wakati hicho kifaa aliletewa na CIA kumsaidia yeye katika majukumu yake aliyopewa. Utaalamu wote wa kutumia kifaa hichi alikuwa akiujua sana, na ndio akaanza kutimiza majukumu yake aliyopewa yeye na marafiki zake. Kikubwa walichokuwa wakikifanya kwanza ni kuchagua redio gani inasikilizwa sana na iko mikoa gani yote. Cha pili, wanaangalia redio hiyo ni kipindi gani au muda gani watu ndio husikiliza sana. Basi baada ya kupata majibu, wanavizia hicho kipindi kikiwa hewani, halafu wanachukua mita bendi au frequency zake na kuzipitisha kwenye transmitter yao ambayo inakwenda kwenye mnara wa mawimbi ya redio husika, na moja kwa moja lazima mawimbi ya redio husika kuzidiwa kwa sababu ya ubora wa transmitter hiyo. Na mwishowe sasa wao ndio wanakuwa wakisikika waongeacho badala ya kipindi hicho. Kwa hiyo utaratibu ndio ukawa hivyo. Kwa leo wanadukua mawimbi ya redio fulani na kesho wanahamia kwenye redio nyingine, na jumbe zao zilizokuwa zikisikika ni kuponda utawala wa Noriega na kuamsha hisia za wana Panama. Wanausalama wa Panama wakawa wanapata shida kujua ni wakina nani wanaofanya huo mchezo wa kumdhalilisha kiongozi wao mkuu, na kila wakijaribu kufuatilia walikuwa wakitoka kapa, kwani hicho kifaa kilitengenezwa na CIA kwa umaridadi ambao lazima uwape ugumu wao katika kukifuatilia na kujua wahusika wake. Wanausalama walichokifanya ni kuongea na radio station za nchini humo kwa ajili ya kuimarisha mawimbi yao yasizidiwe na hao wadukuzi. Na baada ya kufanyika hili, kweli ilisaidia, kwani wakina Kurt Muse walikuwa wakijaribu kutumia transmitter yao ilikuwa ikishindwa kuzidi nguvu mawimbi ya redio husika. Sasa ikabidi Kurt Muse awasiliane na CIA na kumtaka arudi Marekani ili akabidhiwe transmitter yenye uwezo mkubwa zaidi ili aendelee kutimiza majukumu yake. Na alipokabidhiwa akarudi tena Panama na kujaribu kama itaweza kuzidi nguvu mawimbi ya redio za nchini humo. Transmitter hii yenye nguvu zaidi iliweza, na ikawa kama kawaida, wakawa wanaendelea na upondaji na utawala wa kidikteta uliokuwa ukiendelea nchini humo na kuwapa wakati mgumu sana wanausalama wa nchini humo, kwani Noriega alikuwa akitaka uchunguzi wa haraka kufanyika na kuwatia nguvuni hao wanaochafua jina lake kwa wananchi. Kwa hiyo hali ya kumponda ikawa inaendelea bila Kurt Muse na wenzie kubainika. Nchini Panama huwa kila baada ya muda fulani kuna kuwaga na hotuba ya taifa ambayo hutolewa na Manuel Noriega mwenyewe kwa wananchi wake. Kwa taifa la Panama, hii hotuba ndiyo huwa inasikilizwa na watu wengi zaidi kwa sababu inarushwa na vyombo vyote vya habari nchini humo, ikiwemo na kuhudhuriwa na maelfu ya watu katika uwanja wao ulioandaliwa kuja kumsikiliza mubashara kiongozi wao. Sasa vijana hawa wakaona kupitia siku hiyo ya hotuba wahakikishe wanadukua na kutuma ujumbe ambao watakuwa tayari wameshaurekodi wa kuponda utawala wake na kuamini hii ndiyo itasikilizwa na wanapanama wengi zaidi. Siku hiyo Ilivyofika, wananchi wengi wapatao 20,000 walikusanyika kwenye mkutano huo katika kiwanja cha taifa. Hapo walikuwa wakisubiria hotuba ya Manuel Noriega, pamoja na vyombo vya habari navyo vilikuwepo kwa ajili ya kurusha hotuba hiyo mubashara. Walichofanya vijana hawa ni kupanda juu ya ghorofa fulani juu kabisa na kifaa chao na kukiandaa kwa ajili ya kudukua mikrofoni ambayo ataiongelea Manuel Noriega kwa kutuma ujumbe wao ndio usikike, na ukizingatia ile maiki imeunganishwa na spika, kwa hiyo sauti itasikika kwa wananchi wote walio uwanjani hapo na majumbani kupitia redio zao. Mshereheshaji wa tukio hilo alipofika wakati wa Manuel Noriega kuongea, aliwajulisha wananchi waliohudhuria hapo, huku juu ya ghorofa nao wale vijana wanaona kinachoendelea kule uwanjani na kusubiri sasa Manuel Noriega asimame kuelekea eneo la kuongea ndiyo wafanye yao. Manuel Noriega alivyofika kwenye microphone, kabla hajaanza hata kuongea, kukaanza kusikika ujumbe wa kumpinga yeye ambao ulidumu kwa dakika 2, huku wanausalama wake wakiwa wamepagawa bila kujua imekuwaje sauti hiyo imesikika ya kumdhalilisha kiongozi wao mkuu. Ilikuwa tafarani uwanjani na Manuel Noriega mwenyewe alikuwa amepagawa kwa sababu ni udhalilishaji mkubwa, na hamu ya kutoa hotuba ikampotea kabisa na kurudi kwenye kiti chake, na mshereheshaji ikabidi azugezuge pale ili wananchi watulie, kwa sababu walishaanza kupiga kelele kutokana na ujumbe ule walivyousikia. Vijana huku juu kwa haraka sana, baada ya ujumbe wao kumalizika kusikika, wakashuka haraka chini na kifaa chao ili kuondoka wasije kustukiwa, kwa sababu agizo la haraka lilitolewa na Manuel Noriega kuwa anahitaji hao wanaomdhalilisha wapatikane, na sasa hivi alikuwa serious zaidi. Kesho nchi nzima stori ni hiyo kuhusu kilichotokea jana, na hiyo ndio ilikuwa shabaha yao hawa vijana, ili kuamsha wananchi wa Panama kuacha kuogopa, na kikundi hiki cha vijana wakawa wanaendelea na ule utaratibu wao wa kuingilia mawimbi ya redio zingine na kutuma jumbe zao ili kuzidi kumuuzi Manuel Noriega. Baada ya lile tukio la udhalilishaji uwanjani pale, ilipita miezi miwili bila kubainika hao wanaomdhalilisha, na huku wakiendelea kutuma jumbe zao katika station za redio. Na kubidi sasa Manuel Noriega kuleta wataalam kutoka Cuba na Ujerumani Mashariki ambao walikuwa ni washirika wake kwa ajili ya kuwatambua hao wanaomchezea, kwa sababu wanausalama wake wameshindwa hilo. Wataalamu hawa walivyofika nchini Panama walianza kazi mara moja ya kufuatilia mawimbi yanayozidi mawimbi ya redio kwenye minara yake ili kuweza kujua inatokea wapi. Na baada ya muda mfupi toka wataalamu wafike, waliweza kugundua na kumfuatilia zaidi mhusika mkuu aliyekuwa akifanya hivyo na kubaini kuwa kumbe alikuwa ni jasusi wa CIA. Ripoti zikamfikia Manuel Noriega na kuamuru huyo kijana Kurt Muse akamatwe ili ahojiwe vizuri. Na kipindi amri inatoka, kijana huyu alikuwa ameenda Miami, Marekani. Kwa hiyo walichokifanya ni kumvizia uwanja wa ndege kwa kuwataarifu idara za usalama za uwanja wa ndege kuwa akitua tu atiwe nguvuni mara moja. Kurt Muse hajui hili wala lile, akarudi zake nchini Panama na kukuta akisubiriwa na wanajeshi wa Manuel Noriega waliojaa hasira kwa usumbufu mkubwa aliyouleta kwa jamii ya wana Panama, angali yeye siyo mwana Panama bali ni kibaraka wa mabepari. Makala hii itaendelea. Makala hii imeandikwa na Comrade Sabur na unaweza kumpata kupitia Instagram kwa jina lake la Ijue Historia. Mimi naitwa Davistar Mata.
Mr Facts. Instagram pia napatikana kwa jina hilo hilo la Davistar Mata, Davistarmata.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.